KUFANYWA UPYA ni kuleta uzima, anahuisha. Bwana Yesu asifiwe. Biashara zinahuishwa, anarejesha muda uliopotea. Si unajua kuna wakati tumepoteza muda mwingi. Mwimbaji akasema muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliyenifilia kwa Kalvari. Yaani ulipoteza muda mwingi kwa raha za ulimwengu, ulipoteza muda mrefu kwa mambo ya kiupuzi. Umepoteza muda mrefu, eti unakimbilia kwa waganga. Ndugu yangu, si tunaambiwa mambo ya yule mwanamke aliye kuwa na chemichemi ambayo ilimsumbua miaka 12. Neno la Mungu linasema akatumia hela yake yote na akateseka mikononi mwa madaktari wengi, mpaka hii siku moja akasema, nimesikia sifa za huyu Bwana. Akasema nitajipenyeza tu na mtu asijue, nikaguze tu ule upindo wa nguo yake na chemichemi yangu itakauka. Alikuwa ameishiwa na kila kitu, alikuwa amefika mwisho wa mawazo. Lakini siku alipomkaribia Yesu, ndugu zangu, ule msiba wake ukakoma. Haleluya! Niwaambie, Mungu anahuisha, haijalishi mambo yameharibika kiasi gani. Mungu anahuisha, na Mungu ahuishe maisha yako. Mungu ahuishe uhusiano wako. Kuna mtu amekutelekeza, tunamuita mahali alipo, Mungu amuhuishe, amrejeshe. Kuna watoto wametelekezwa na wazazi, naita hao wazazi mahali walipo. Eti mtu anasema mama akawashughulikie, mama anasema baba yao yuko hai awashughulikie. Watoto wameambulia mikononi mwa watu ambao hawawajali. Tunadai hao wazazi warudi. Mungu ahuishe tumaini la hawa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ninaita mambo yaliyokufa yaweze kufufuka. Ninaita mambo yaliyoathirika. Hata kama umetangaziwa ya kwamba kuanzia sasa utaishi kwa madawa, naita uzima wako ukurudie. Haleluya! Mungu arejeshe uhai wako. Mungu arejeshe uzima katika afya yako. Mungu anarejesha muda. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo njia moja. Jambo la pili, Mungu anawapa watu majina mapya. Na la mwisho, Mungu anaumba jambo jipya. Mungu anaumba jambo jipya. Tamalizia kwa kusoma hilo andiko katika Isaya 43. Isaya 43 ule mstari wa 18 hadi wa 21. Anasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litashipuka, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu, watu wale niliojiumbia nafsi yangu, ili wazitangaze sifa zangu. Bwana asifiwe. Anasema tusiyakumbuke mambo ya kwanza. Mambo ya kwanza ni hayo mambo tumesema yalitufunga, mambo ambayo yalituchelewesha, ama baraka ambazo zilipotea. Huyu mtoto asaidiwe. Yaani mambo ambayo yalituharibikia tusiyasahau, tusiyakumbuke. Biashara ambazo zilifanya vizuri na saa hii hazifanyi vizuri, usizikumbuke. Anasema Mungu ya kwamba anakwenda kufanya, nitatenda neno jipya. Hapo ndipo unafaa uangalie. Mungu anakwenda kufanya jambo jipya. Cha kwanza, atarejesha hayo mambo unayoyakumbuka.
Vile yalivyokuwa mazuri. Na ataondoa haya mambo unaomboleza, haya unasema laiti yangeniondokea. Bwana Yesu asifiwe. Na la tatu ni kwamba atakupatia jina jipya. Hayo majina umeitwa na watu, Mungu anakwenda kuyakomesha. Hayo majina ambayo watu wamekuita ya madharau, ya fedheha, Mungu anakwenda kuyaondoa. Anakwenda kuinua Isaka katika maisha yako. Anakwenda kumuinua Efa katika maisha yako. Anakwenda kuinua Ibrahimu katika maisha yako. Utaitwa mbarikiwa, utaitwa neema, utaitwa upendo, utaitwa mfanikiwa. Taabu na mauti hazitakufuata tena. Mungu anakufanya upya. Wote tusimame kwa miguu yetu.